Na wenyewe, na tukipiga simu tunauliza, anaweza kufanya kazi? Auulizagi hivyo wewe. Mimi ndo nilikuwa nauliza, wewe ulize. Anajua kupika? Anaweza kukaa na watoto? Na watoto watatu. Mmoja na miaka 3, mmoja na miaka 5, mmoja na miaka 7. Anaweza? Ana umri gani huyo mtoto? Lakini hauulizagi. Anamjua Mungu? Nani amewahi kupiga simu akasema nataka mtoto aliyeokoka huko? Nani? Tuseme za kweli nani? Wamama si tu baba. Ila tunauliza vitu vya msingi sana. Hivyo kwetu ni vya muhimu. Huwa tunasahau kwamba Mungu ametupa mtu mwenye nafsi anayekaa kwenye mwili. Tunasahau hilo. Tunajali mwili ili mwili uimarishe nafsi, alafu nafsi ishibishe roho. Unaona kitu ambacho tunakosea? Alafu tunataka tujivune kwa matokeo mazuri. Hayawezekani. Hatuwezi kutoa vitu vya nje viimarishe vitu vya ndani. Ni vitu vya ndani vinavyoimarisha vitu vya nje. Na vitu vya ndani vinasababishwa na yule mtu wa ndani mwenye taarifa sahihi kwa ajili ya maisha yake. Waswahili wanasema hivi, kazi sio kuzaa. Kazi ni kufanyaje? Umewahi kusikia huo msemo? Hivi ni methali au ni kitu gani hicho? Walikuwa wanamaanisha hichi ninachokwambia leo. Kwamba ukienda leba ukapata uchungu ukashinda kutwa nzima mtoto hajatoka, hiyo sio issue. Wakakuchana kidonda kikagoma kupona, hilo sio tatizo. Tatizo liko kwenye ulichokizaa kinatokea nini baada ya kuzaliwa. Na hii ndio kazi kubwa alionayo mtu anaitwa mama. Sio tu tumbo, sio tu kichefuchefu, hapana. Sio tu kutapika, hapana. Sio njia ngumu ya kujifungulia, hapana. Lakini kumfanya mtu wa ndani awe yule aliyekusudiwa na mbingu atokee kwenye kizazi chetu. Naongea. Haleluya. Bwana asifiwe. Si tupo hapa mama? Wewe ukijiangalia